Mwanza, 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 nimewaita mara tatu. Je, unatafuta gari bora? Sham Motors wapo hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Tunayo habari njema kwako. Tuna punguzo la bei kwa 10% kuelekea sikukuu ya Idi na Pasaka. Ofa zetu ni nyingi sana na tungependa kushiriki furaha hii nawe. Tutembelee kwenye Instagram na Facebook yetu @sham_motors_Mwanza kwa ajili ya maelezo zaidi na kuona gari zetu zilizopo, au fika ofisini kwetu Kona ya Bwiru. Pia tunatoa ushauri wa kitaalamu kwa wateja wetu kuhusu gari wanazohitaji. Usisite, piga simu kwa namba 0686895558 na utupate moja kwa moja. Sham Motors, wauzaji bora wa magari Mwanza. Dream it, drive it.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, kumekucha salama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema hii ya Ijumaa ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza katika kurasa za mbele za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema basi unakuwa unakutana na magazeti hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, nianze moja kwa moja kuona yale ambayo yameandikwa katika kurasa za mbele. Wahariri wanasemaje siku ya leo hii hapa Ijumaa njema kabisa hii. Tuanze na gazeti hili la Mwananchi, wenyewe wanakuambia kwamba kinachoisubiri timu mpya ya Nchimbi CCM, hatari ya mafuta ya kupikia kutunzwa na kutumika tena. Kiokoto wanakosema kikokotoo bado moto, wabunge waibana serikali. Pia hapo wanakuambia uchumi, BOT yaongeza riba mikopo ya benki, shilingi imeshuka. Ukurasa wa 6 unaikuta vizuri katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Pia wanakuambia Samia, wananchi wanaitaka katiba, atoa maelekezo kwa naibu waziri wa katiba na sheria kumsaidia waziri wake kushughulika nalo. Wadau waja na mtazamo tofauti, mmoja asema ikifanyika mbele itaacha alama, wengine atia shaka, adai ni kauli za kisiasa tu. Makonda apewa kazi maalum pale katika jiji la Arusha. Ili gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele linatuambia hivyo. Moja kwa moja tukalitizame Nipashe. Nipashe wao wanatupasha kwamba Samia anasema kwamba watu wanadai katiba yao, ataja sababu uteuzi wa Makonda na wenzake, agiza hoja zote CAG, zote za CAG zijibiwe. Ukurasa wa pili unaikuta vyema habari hii hapo. LHRC ya baini kasoro sheria mpya za uchaguzi. BOT yaongeza riba kwa benki, thamani ya shilingi ya shuka. Biteko atangaza kibano watendaji wa TANESCO. Ukurasa wa 8 inapatikana vizuri kabisa habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Pia wanasema mikopo elimu juu, mtihani wanafunzi wakacha masomo. Ukurasa wa pili unapatikana vizuri habari hii hapo. Kikokotoo cha mafao moto bungeni, anakuambia siku muhimu ya Simba pamoja na Yanga ni leo hii hapa. Ukurasa wa 24 pia unaweza ukaikuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe wametupasha hivyo siku hii hapa ya leo. Moja kwa moja twende tukatizame gazeti jingine mpenzi mtazamaji. Hili ni gazeti la Habari Leo. No, tugeuze Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma. Ukurasa wa nyuma Nipashe wanatuambia siku ya hukumu. Wanasema Simba Yanga kusuka au kunyoa ugenini leo hii, maana anakuambia makocha wametamba. Hili ni gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma anatuambia hivyo ni siku ya hukumu kwa Simba na Yanga leo hii hapa, makocha watamba. Sasa tushike gazeti jingine ambalo ni Habari Leo, wenyewe wanatuambia hapa kwamba Bashe anasema tujitosheleze, tulishe wengine kibiashara. Wanne mbaroni tuhuma za mauaji, kufukia mwili, biashara dawa za kulevya zafanywa kwa intaneti. Samia aagiza hoja za CAG zijibiwe haraka sana, asisitiza.
Utambulisho mmoja kila Mtanzania, aimiza kuondoa trafiki barabarani kukabili na rushwa. Ukurasa wa pili, habari hiyo unaikuta vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Na katika habari picha, Rais Samia Suluhu Hassan akiwatizama viongozi alikuwa akiwaapisha katika ikulu yake ya Magogoni pale. BOT yataja sababu tano kuimarika uchumi wa Tanzania. Biteko ataka tathmini kukatika umeme. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri habari hii hapo. Na pia wabunge wanataka hatua athari za El Nino. Ukurasa wa tatu pia unaikuta habari hii hapo. Na tukiligeuza nyuma gazeti hili la Habari Leo nakwambia nyota wa Kaizer Chiefs auawa kwa risasi kule Afrika Kusini. Shamsia Ford wasanii anakwambia tufuturisha makundi maalum. Yanga Simba kanyaga twende. Tanzania yabaki 119 viwango FIFA pale. Rais Samia wanakuambia apewa milioni 500 za soka. Hili ni gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia hii hapa Mkatavi TV, moja kwa moja mimi nakuletea magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya leo Ijumaa njema kabisa hii hapa. Tukatazame gazeti la Majira, wenyewe wanakuambia Royal Tour ilivyochangia kuongeza mapato Tanzania yaingia katika 10 bora duniani. Dr. Biteko wazembe TANESCO kuchukuliwa hatua kila mwezi. Rais Dr. Samia na matamanio ya kamera kuwa mbadala wa trafiki, vita ya rushwa. Pia panakuambia Samia anika siri nzito ya Makonda CCM, amesema amekichangamsha chama, asisitiza kulikuwa na uvivu kidogo kusinzia sinzia, ataja sababu ya kumpeleka Arusha, afunda viongozi. Ukurasa wa 4 habari hiyo naikuta vyema kabisa, wanasema mwanamke jela maisha kwa kutembea na dogo dogo. Gavana BOT anika uamuzi kamati ya MPC kupandisha riba. Wanasema serikali yatangaza kibano kwa wakuu wa mikoa pamoja na wilaya. Hili ni gazeti la Majira, kurasa zake za nyuma hizo hapo, mpenzi mtazamaji, ambazo tunazifungua sasa hivi. Wanatuambia kitawaka leo, ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sport Club yapindua meza Misri, Yanga Sport Club kuonesha show Mamelodi. Moja kwa moja twende kule katika visiwa vya Zanzibar, tunakutana na gazeti lake ambalo limeandikwa kurasa za mbele leo Zanzibar Leo, wanatuambia ukusanyaji mapato Zanzibar wavuka lengo. Spika wa bunge la Afrika Kusini ajiuzuru. Mchengerwa kuwatimua viongozi watakaokula fedha za mikopo. Dr. Mwinyi anasema mzee Karume ataendelea kukumbukwa daima. Kasimamieni kwenye nafasi zenu. Huyu ni Dr. Samia awapisha viongozi mbalimbali aliwateua hivi karibuni. PBZ kuendelea kusaidia wenye mahitaji zaidi. Hakuna mfanyabiashara wa vileo aliyetekwa au ni polisi kule mjini Zanzibar, wanasema hivyo. Na katika ukurasa huu wa nyuma pia wanatuambia Simba Yanga kusuka au kunyoa leo hii hapa. Beki Kaizer Chiefs auawa kwa risasi kule Afrika Kusini. Shirikisho la mpira Zanzibar latoa ratiba kombe la FA. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo kurasa zake za nyuma hizo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukatazame gazeti la Uhuru, wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Biteko awasaka kila kona watendaji wazembe wa TANESCO. Rais Samia afunguka, ataja sababu za kufanya mabadiliko, asisitiza utatuzi migogoro, ashusha maagizo kwa mawaziri. Dr. Mpango Majaliwa watoa neno. Vigogo watakaotafuna mikopo ya 10% kutumbuliwa kabisa. Mtoto wa siku moja auawa kwa kunyweshwa sumu. Ukurasa wa 4 unaikuta habari ya kusikitisha kabisa hiyo. Mkomoro anaswa akisafirisha kilo 4 za dawa mpya za kulevya. Hili ni gazeti la Uhuru wanatuambia hivyo. Ukurasa wake wa nyuma wanasema Simba Yanga ni kufa au kupona. Rais Dr. Samia awashukuru wafanyabiashara Zanzibar kwa kuunga mkono soka. Mamelodi pamoja na Yanga ni saa 3 usiku, Al Ahly pamoja na Simba ni saa 5 usiku. Leo hii hapa mpenzi mtazamaji, hili ni gazeti la Uhuru.
Moja kwa moja tukawakamata Wamachinga. Wamachinga anatuambia DC yagomea misaada wadau wa Roya pale ni anakuambia madawati vitanda vya hospitali toka kwa wadau wenyewe, avunja ukimya. Ukurasa wa 6 habari hiyo unaikuta vema kabisa. Wanasema Rais Dr. Samia akatatueni kero za wananchi, awapa somo wateule baada ya kuapisha, awataka wakatatue migogoro na si kutengeneza migogoro, agusia vilio vya bili za maji kwa wananchi, atoa suluhu. Waziri Mkuu aliomba bunge kuidhinisha shilingi bilioni hizo kwa mwaka wa fedha. Pia anakuambia Dr. Biteko asisitiza kituo cha huduma kwa wateja kuongeza ufanisi. Ukurasa nyuma gazeti la Wamachinga wanatuambia Simba Yanga macho Cairo kwa Madiba leo hii hapa. Mayele atua kambi ya Simba pale Misri. Haya, gazeti la Wamachinga anatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, tukalitazame Mwanahabari. Mwanahabari wanatuambia Rais Samia ampa Makonda mbinu za kuikabili Arusha, amtaka kwenda kufanya kazi kama alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ampongeza kwa kazi kubwa aliyofanya pindi alipokuwa mwenezi wa CCM, awakumbusha wateule kwenda kutatua migogoro na sio kuendeleza migogoro. Dr. Biteko ataka ripoti kila mwezi utendaji wa TANESCO. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Ukurasa wake nyuma wanasema Benchika anakwambia hatuja kuja Misri kufungwa, tumekuja kuwakabili Al Ahly. Wanasema Tabora United yaichapa Fountain Gate 3-0 yatinga robo finali kombe la TFF. Gamondi anakwambia siwaandai wachezaji kwa ajili ya historia ya Mamelodi bali anaandaa timu kutokana na dakika 90. Basi tukatazame mwelekeo. Mwelekeo wenyewe unatuambia kwamba mawaziri jibuni hoja za CAG. Samia awataka wateule wakatatue migogoro na si kutengeneza migogoro. Mzumbe wanolewa elimu dhidi ya rushwa. Anakwambia ateua jaji na wasajili mahakama kuu waapishwa. Aondoa maeneo korofi barabara za Songwe. Hili gazeti la Uelekeo ukurasa wake nyuma anatuambia Simba Yanga ni kufa au kupona, wananchi waiteka Pretoria kila kona, Mamelodi wana kazi, wana Msimbazi watamba, wanasema hii mechi ya maisha yao. Nyota Kaizer Chiefs au wao kwa kupigwa risasi kule Afrika Kusini. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukatazame gazeti la Tanzanite. Tanzanite wenyewe wanatuambia Rais Samia afichua siri uteuzi wa RC Makonda. Haya, ukurasa wake nyuma ni kama kawaida, Simba na Yanga leo hii wanasema tabu ipo pale pale, mpenzi mtazamaji. Na tukimaliza na gazeti la michezo hili hapa la Mwana Sport, mpenzi mtazamaji, wenyewe wanatuambia nini siku hii hapa leo? Wanasema Mungu tusaidie. Umeona ni Simba na Yanga tu ndio wenyewe limewapamba hapo na hawajasema mengi zaidi ya kusema kwamba Mungu tusaidie, kwa sababu leo ni leo, mpenzi mtazamaji. Basi magazeti ndo hayo ambayo niko nayo kuandalia leo hii Friday, Jumaa njema kabisa hii ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa uendelee kupata habari zaidi.